Okay, karibu tena, natumaini uko poa na mimi niko poa kabisa, ni mzima. Na sasa niko hapa leo nataka nikakuletee kikosi cha Young African Sport Club ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya TP Mazembe ya nchini Kongo katika mechi ya raundi ya 4 ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi hiyo itapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 alasiri jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Mechi hii itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young African Sport Club pamoja na kwa TP Mazembe, kwa sababu timu zote hizi mbili zimejikusanyia alama moja tu katika michezo yote iliyocheza katika hatua hii ya makundi. Young African Sport Club mchezo wa kwanza waliweza kupoteza dhidi ya Al Hilal ya Sudani hapa kwa Mkapa, na mechi ya pili walipoteza dhidi ya MC Alger ya nchini Algeria, na pointi pekee walioipata waliipata dhidi ya TP Mazembe mechi iliyopigwa jijini Lubumbashi, ambapo ndo Yanga waliweza kujiokotea alama moja katika dakika za mwisho kabisa, goli likifungwa na Prince Dube. Hivyo basi mechi zilizosalia Young African Sport Club wanahitaji kushinda zote ili waweze kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali. Hivyo basi kinachotakiwa ni kocha kuweza kupanga wachezaji ambao watakwenda kuleta mabadiliko katika timu hiyo na kuweza kuibuka na ushindi ili kufufua ndoto zao za kufika hatua ya robo finali. Okay, kwa sasa nikakuletee kikosi hicho ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya TP Mazembe. Nitaenda kuletea kikosi hicho first 11 kitakachokwenda kuanza, pia nitakuletea na wachezaji wa akiba na pia nitakuletea mabadiliko ambayo yatakuwa yametokea ndani ya kikosi hicho, kwa sababu kuna ambao wachezaji baadhi walikuwa wako majeraha lakini wamerejea ndani ya kikosi hicho. Tukianza na namba moja yani goalkeeper, mechi kadhaa alikuwa anacheza Misheri. Hii ni kutokana na Diarra kupata majeruhi katika mechi kadhaa iliyopita, hivyo alikuwa nje kwa takriban zaidi ya mechi tatu, lakini katika taarifa za hivi karibuni kutoka Young African Sport Club ni kwamba Diarra tayari ameweza kurecover na tayari amerejea uwanjani, hivyo ni rasmi sasa atakwenda kuanza golini siku hiyo ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Namba 2 atakwenda kusimama Kibwana Shomari. Kibwana Shomari atakwenda kusimama katika nafasi hiyo akishikilia nafasi ya Ukwasi ambaye bado ni majeruhi na hajaweza kurudi uwanjani bado, kutokana na taarifa ambayo Young African Sport Club ametoa ya kwamba bado ya Ukwasi hajarecover vizuri. Hivyo basi Kibwana ataendelea kucheza nafasi hiyo, na hii ni kutokana na ubora mkubwa alioonyesha katika mechi za hivi karibuni ambapo amekuwa akipewa nafasi na kocha Ramovic, na Ramovic amekuwa akifurahishwa na kiwango chake na mara zote amekuwa akimwanzisha. Hivyo basi kwa siku hii ya mechi hii basi dhidi ya TP Mazembe, basi Kibwana atakwenda kusimama kama namba 2. Nambari 3 atakwenda kusimama Shadrack Boka ambaye naye alikuwa ni majeruhi, lakini katika mechi zilizopita hapa mechi moja mbili ameweza kupata nafasi ya kucheza kwa dakika kadhaa. Hivyo basi mechi hii ya TP Mazembe atakuwa amerecover kabisa, naye atakwenda kuanza kama namba 3. Nambari 4 atakwenda kusimama Dickson Job ambaye atakuwa ndio captain wa timu ya Young African Sport Club, na nambari 5 atakwenda kumaliza kabisa Ibrahim Amadi Baka.
Na hao ndio watakuwa walinzi.
Yani mabeki dhidi ya TP Mazembe. Tukitoka hapo tutakwenda kuangalia nambari 6. Nambari 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho ambaye mara zote amekuwa ni panga pangua katika kikosi cha Young African Sport Club. Hii ni kutokana na uwezo wake alionao, na hakuna kocha yeyote anakuja na kuweza kubeza uwezo wake. Hivyo basi Ramovic ataendelea kuwa kumchagua Khalid Aucho kucheza katika eneo la kiungo mkabaji, yani namba 6. Tukitoka hapo tunaenda katika namba 7. Namba 7 atakwenda kuanza Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikosekana katika michezo kadhaa kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo. Lakini taarifa kutoka ndani ya Young African Sport Club ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli naye ameweza kurecover na yuko tayari kwa mchezo. Hivyo basi kutokana na ubora alionao Maxi Mpia Nzengeli na ugumu wa mechi, moja kwa moja Maxi Mpia Nzengeli atakwenda kuanza katika namba 7. Nambari 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, naye ubora wake umezidi kuendelea kukua siku hadi siku, na kocha Ramovic amezidi kuvutiwa na kiwango chake na mara zote amekuwa akimwanzisha Mudathiri Yahya mbele ya Duke Abuya. Hivyo basi hata mechi hii atakwenda kusimama Mudathiri Yahaya ambaye naye amekuwa bora katika mechi zilizopita hapa nyuma. Pia aliweza kusaidia Young African Sport Club kufunga goli moja katika mchezo uliopita. Hivyo namba 8 atasimama Yahaya Abasi. Hivyo basi tukienda namba 9, namba 9 atakwenda kusimama Prince Mpumelelo Dube ambaye naye amekuwa ana ubora mkubwa toka ujio wa kocha Ramovic hasa katika mechi za ligi kuu ya NBC Premier League. Dube katika mechi zisizopungua 3 ameweza kufunga magoli 4. Hivyo basi kutokana na ubora wake basi ataendelea kuaminika na kocha Ramovic kuelekea mechi hiyo ngumu kabisa. Hivyo namba 9 atakwenda kusimama Prince Mpumelelo Dube. Nambari 10 atakwenda kucheza Stefan Aziz Ki ambaye naye ni kama ni panga pangua ndani ya kikosi hicho na atakwenda kuanza kama nambari 10. Naye ameonyesha ubora mkubwa sana katika michezo ya hivi karibuni ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na nambari 11 atakwenda kumaliza Pacome Zouzoua, naye ambaye katika mechi za hivi karibuni kaonyesha ubora mkubwa sana, naye ataenda kuwa ni chaguo la kocha Ramovic kuelekea mchezo huo dhidi ya TP Mazembe. Hicho ndio kitakuwa ni kikosi cha Young African Sport Club dhidi ya TP Mazembe. Ngoja nikakufafanulie kidogo, nikakuletee orodha hiyo kiufupi ili uweze kusikia kikosi hicho kiurahisi. Namba 1 nimesema atakwenda kusimama Diarra. Namba 2 atakwenda kusimama Kibwana Shomari. Namba 3 atakwenda kusimama Shadrack Isaka Boka. Namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job, na namba 5 atakwenda kumaliza Baka. Nambari 6 atakwenda kusimama Aucho. Nambari 7 atakwenda kusimama Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 atakwenda kusimama Mudathiri Yahaya. Nambari 9 atakwenda kusimama Prince Dube, na nambari 10 atakwenda kusimama Aziz Ki. Nambari 11 atakwenda kusimama Pacome Zouzoua. Hicho ndo kitakuwa ni kikosi cha Yanga First 11 itakayokwenda kuanza siku hiyo ya mechi. Nikakutajia wachezaji wa akiba ambao nao watakuwa katika sehemu ya benchi la ufundi, ambapo atakuwepo nje Misheri, pia atakuwepo Kibabage, atakuwepo Mwamnyeto, atakuwepo Nkane, atakuwepo Duke Abuya, atakuwepo Shua Boy, atakuwepo Mkude, atakuwepo Musonda, atakuwepo Farid Musa, pia atakuwepo Mzize. Hicho au ndo atakuwa wachezaji wa akiba kwa siku hiyo ya mechi. Young African Sport Club wanahitaji ushindi wa hali na mali kujihakikishia kwamba wanaenda kufufua matumaini yao ya kuelekea hatua ya robo fainali, kwa sababu ushindi huu ndio ushindi pekee ambao Young African Sport Club utawawezesha wao kwenda katika hatua ya makundi. Kama basi watafungwa mechi hii, itakuwa ni ngumu sana na watakuwa wameshapoteza matumaini kuelekea katika hatua ya robo fainali. Wewe kama mdau wa soka, basi unaonaje kikosi hichi? Je, kitakuwa ni kikosi ambacho kitaenda kuleta mabadiliko katika mechi hiyo na ni kikosi ambacho kitaenda kuleta ushindi dhidi ya TP Mazembe? Pia unaweza ukatuandikia kikosi chako hapo chini kwenye komenti. Pia unaweza ukatabiri mechi hiyo itaishaje. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.